Sana tumemshukuru Mungu kwa sababu tumepokea watumishi wa Mungu hapa ambayo Mungu anawatumia kiasi kikubwa, na tuko nao sehemu hii ambayo inaitwa Nairobi Embakasi Pipeline Plot 10, na mwanzilishi wa maono hii ni mimi ambayo ninaongea. Kwa majina yangu ninaitwa Nabii Pascal Kamandwa, au kwa wengine jina unaweza kusema Mtume Pascal Kamandwa. Maana ya mtume ni yule ambaye Mungu anamtoa nchi fulani anampeleka nchi nyingine kwenda kufanya kazi ya Mungu. Hatukujia biashara, hatukujia mambo mengine. Sisi si watu wa siasa na hatujawayaka kufanya siasa kwa maisha yetu. Kile ambacho Mungu ametupatia ni kupeleka habari njema, na kwa hiyo tunampokea mtumishi wa Mungu ambaye kwa mkono wangu wa kushoto anaweza kujinenea. Ni nabii mkubwa ambaye Bwana pia anamtumia viwango vikubwa sana, anaweza kunena jina lake. Karibu sana nabii.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Prophet Jonathan Mihigo. Mungu awabariki sana. Tunabarikiwa na kwa nafasi hii ambayo tumekuwa pamoja na nabii mkubwa ambaye Mungu amempa kibali katika nchi ya Nairobi. Tunakubali neema yake, na ndio maana leo tumefika hapa kwa ajili ya neema ya mtumishi wa Mungu Prophet Pascal. Tunashukuru kwa nafasi hiyo. Basi Mungu awabariki. Asante.
Amen. Kwa mkono wetu wa kushoto tumemsikia ni mtumishi wa Mungu na majina yake ameinena, na ukitaka kumtazama vizuri kwa yale ambayo Mungu anamtumia, huwa mengi haiweki kwa mtandao, lakini huwa iko na channel yake. Unaweza kuambia wasikilizaji channel yako ya YouTube, sehemu ambao wanaweza kupata ili waochi mambo ambayo Mungu anafanya na wewe.
Yes. Ninashukuru kwa nafasi hii ambayo nabii amenipa. Ninaitwa Prophet Jonathan Mihigo kama nilivyowaambia, lakini pia kazi zangu nazipata kwenye YouTube, Facebook, TikTok, sehemu yote, Instagram. Unaandika Prophet Jonathan M, ni Mihigo lakini nimekata M kwa kifupi. Prophet Jonathan M, utapata hata nyimbo zangu kubwa, mahubiri, kila kitu kwenye YouTube na Facebook, Pastor Jonathan ama Prophet Jonathan Mihigo. Mungu akubariki.
Amen, amen. Watu wangapi ambao unaweza salimu kama mabishop wako? Kanisa ambao uliotokea ni wapi? Ulianza huduma hii miaka ngapi?
Mungu amenijalia neema kwanza.
Unaweza pandisha sauti kwa sababu wasikilizaji wakusikie.
Mungu amenijalia neema ya kuanza huduma mapema mbele ya wakati. Nimeanzia Kongo mpaka kufikia hapa. Nimetembea baadhi ya nchi kadhaa kwa Injili. Mungu ametupatia nafasi. Nina baba wa kiroho, babangu ambaye anaitwa Pastor Joel, anaishi sehemu za Kongo. Nina mwalimu wangu wa neno ambaye amenifunza, tunamuita mentor, ni mtu ambaye namheshimu sana, anaitwa Apostle Gabriel Tikiko, ndiye mwalimu wangu. Nashukuru Mungu ambaye ametupa neema, tulifika hapa Nairobi, tulipokelewa na Pastor Solomon Mukubwa, ametupokea na amekuwa baraka kwangu kabisa katika nchi. Ni yeye ameni introduce kwa watu wengi, na leo watu wengi mataifa wananisikia, wananijua hapa Nairobi, amenitambulisha. Ninatumika kwa kanisa ambalo linaitwa Fountain of Life, ni hapo niko mchungaji. Mungu akubariki sana.
Amen. Ni ndugu msikilizaji, umesikia ni mtu ambaye ametembea na wachungaji maarufu sana wa kina Bishop Joel. Ni baba ambaye amezaa watoto wengi sana.
Yes.
Mtumishi wa Mungu Papa Gabriel Tikiko, hiyo ni kizazi ambacho Mungu anakitumia na tunamwombea sana mtu wa Mungu, endelea kuishi hadi uzeeke. Maombi yetu uzeeke, uone wajukuu na wajukuu. Ndugu Salomo Mkubwa ambaye pia naye ni jicho la waimbaji wengi sana, watu wengi wametokea kwake, watu wengi wameiga mwenendo wake. Mungu pia akubariki Papa Salomo Mkubwa.
Amen.
Na nimesikia ya kuwa ulikuwa Tanzania pia, ulifika Tanzania, umekutana na Bishop gani Tanzania?
Yes. Nilifika Tanzania, nimekutana na Prophet Elisha Muliri, mume wa marehemu Chibalonza. Ni yeye amenipokea hapo, kwa amenialika. Nimekutana na mwingine nabii anaitwa Peter Nyaga.
Peter Nyaga.
Yes, tumekutana naye, tumekutana na baadhi ya wengi tu walikuwa wamezoea kunialika. Asante.
Amen. Kisha kutoka Kongo umeingia nchi gani? Nchi unaweza kuzitaja kwa jina tu na wanani wamekupokea kwa hizo nchi, au ulikuwa unafika tu unalala kwa guest unaondoka unaenda zingine sehemu?
Nilikuwa naalikwa nikienda kwa Injili, nilialikwa Burundi, Nilifika hapo Burundi nikatumika kwenye kanisa inaitwa Israel Church.
Burundi. Ndio.
Nilitumika kwenye kanisa inaitwa Eniakor, wengine inaitwa Maranatha, kanisa ziko kubwa. Nilipokelewa hapo, nilienda Kigali. Nilikuwa nimealikwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Prophet Merci Radi, alinipokea hapo Kigali, tukatumika kwa mwingine ya Rwanda.
Hapo ni Rwanda sasa.
Sasa kwa nchi ya Rwanda.
Ndio, ndio. Nchi ya Rwanda.
Nilitembea Uganda, nilifika kuhubiri Malawi.
Malawi.
Yes.
Nani amekupokea Malawi?
Kuna profeti moja anaitwa Ushindi.
Ushindi.
Yeah, ndio jina lake.
Mungu akubariki.
Ni yeye alitupokea pale akatufanyia mkutano mzuri na sifa zikamrudilia Mungu. Kongo nimebahatika kutembea sehemu nyingi sana kwa Injili. Ndio.
Na wewe ni mzaliwa wapi sasa kwa nchi ya DRC Congo?
Nchi ya DRC Congo, mimi ni mzaliwa wa Uvira.
Wa Uvira. Sud Kivu.
Ni hapo nimezaliwa, ndio.
Thank you. God bless you so much.
Amen.
Ndugu msikilizaji, umesikia ni mtu wa Mungu ambaye amejinenea mwenyewe kwa kinywa chake na amekueleza 1 2 3 mahali ametembea na Mungu na ni changamoto gani ambayo umeipata katika kutembea. Unajua baadhi ya watu wengi wahubiri wanasema kutembea kuna tatizo. Changamoto gani ambayo umeipata katika kutembea? Kuna wakati wamekuzuia kwenye mpaka, kuna wakati wamekuuliza vitambulisho, kuna wakati wamekufukuza kwenye nchi, au ni matatizo gani umeyapata huko nyuma?
Mimi nimepitia changamoto kubwa, lakini moja ya changamoto ambayo siwezi nikaisahau ni kipindi ambacho nilikuwa nimeenda katika Injili sehemu za Beni huko, unajua kwamba Kongo sasa, nimeenda Beni na magaidi wakashika gari zote na wakaua watu sana.
Kongo hapo Beni.
Tulikuwa kwenye hiyo cortege, lakini Mungu alitulinda.
Mlikuwa kwa hiyo msafara ya magari na maadui wakatokea.
Yes, tulikuwa kwenye hiyo msafara, wakatokea
Walikuwa na vitu gani, vifaa gani?
walikuwa na masilaha yani bunduki, walikuwa na visu, mipanga, kila kitu. Walichinja watu, walipiga watu masasi, lakini tulibaki watu wachache. Katika wale watu wachache ni hapo intervention ilipatikana ya msaada ya maskari, wakakuja, walikuwa wakipita wa taifa, wakaja kutusaidia.
Msaada. Maaskari sasa wa taifa wakakuja kuwasaidia.
Mimi nikaelewa kwamba si msaada wa maskari, lakini ni Mungu ametutumia msaada, kwa sababu walikuwa wapi toka mwanzo mpaka wale wengine wakafariki.
Amen. Amen.
Tukaamini kwamba ni Mungu pekee, sababu nilikuwa namwambia Mungu, Mungu ni wewe umenituma kwenda kuhubiri Injili, kwa nini nifie njiani?
Ndiyo.
Asante.
Mungu akubariki sana ndugu mpendwa, umesikia changamoto ambazo wahubiri wanapitia. Wengine wameuawa, yeye akapona. Na ni kitu gani ambacho kinakufanya kumpenda Mungu sana kwa maisha yako? Kama wewe ungaliki kijana, nafikiria kama haujaoa, bado hujaoa.
Bado.
Na ni kitu gani ambacho kinakupush? Maana vijana wengi wanasema hatuwezi kumtumikia Mungu tungaliki vijana, lazima tusome au tufanye nini? Nafikiria umesoma, umemaliza shule, lakini kitu gani akikufanya wewe utumikie shule lako au utumikie mshahara wako ule wa mwisho wa mwezi na ukakubali kupoteza tu hiyo nafasi ukaingia katika Injili? Kitu gani kimekuvutia?
Asante nabii. Cha kwanza mimi Mungu amenitoa mbali na amenipa ushuhuda mkubwa.
Amen.
Lakini kwa kifupi, miongoni mwa ushuhuda ambazo Mungu alinipa, nilizaliwa katika mazingira magumu. Na miongoni mwa mazingira magumu ambayo nilizaliwa ndani, toka niko mtoto nilikuwa mtu wa vita, na kama ningelifia hata tumboni. Nikazaliwa baada ya miezi 2 nikafanyiwa operation, na katika hiyo operation hata hospitali zote walikuwa wanarudisha, wanaambia mzazi kwamba mtoto karibuni hapa atafariki, uende ukasubiri tu, ukasubiri, ukasubiri. Lakini Mungu alisaidia nikapona, kwa sababu Mungu alikuwa amemwahidi kwamba huyu mtoto atakuwa mhubiri mkubwa na atanitumikia katika viwango vya juu.
Amen.
Nilipokomaa Kongo kulikuwa vita, nikaishi katika nchi ya ukimbizi Zambia. Nilifanya miaka karibuni 10 huko, nilikuwa mtoto mdogo.
Oh.
Niliteseka kwa kiwango cha juu. Nikaingia kwa dini ya Kiislamu, nikateseka kwa kiwango, na nikasomea dini muda wa miaka 5.
Uliwahi kushiriki dini ya Kiislamu?
Nikasomea dini ya Kiislamu kabisa. Qur'ani kwa kichwa changu ilijaa.
Wasikilizaji wanaweza kutamani useme hata nusu ya Qur'ani au sala moja, alhamdulillah. Wasikilizaji waamini. Unajua kuna Waislamu wametufuata, tunaelewa hivyo mtumishi wa Bwana.
Yes.
Wanaweza tamani ufanye hata kitu kamoja cha Kiislamu ili waamini kweli mtu amesomea dini.
Asante. Tumesomea Qur'ani, tumesoma madua nyingi. Kuna dua ya kwanza ambayo inaitwa ya Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Rahman Rahim. Kila kitu hicho nimejua. Kuna ingine ziko nyingi sana, ziko nyingi sana.
Amen.
Na toka mwaka wa 2010 ni hapo nilikuwa nimetoka kwa dini ya Kiislamu na nikaokoka.
Oh. Na ndio haikukuletea tatizo fulani yoyote hiyo, kwa sababu unajua kutoka kwenye dini fulani uingie kwenye imani fulani huwa kuna Mambo fulani huwa inatisha sana.
Nikaokoka nikaanza kumtumikia Mungu. Yes.
Eh.
Unajua dini ya Kiislamu sisi wa Kristo tunapookoka tunajazwa na Roho Mtakatifu, lakini kwa Kiislamu pia Roho Mtakatifu wao ni jini. Yaani hakuna Uislamu bila jini na hakuna Ukristo bila Roho Mtakatifu. Unaelewa? Sasa nilipokuwa kwa Kiislamu nilikuwa na hivyo vitu, lakini nilipookoka, nilipokubali Kristo, nilifanyiwa ufungulivu na maisha yangu ikakuwa huru, Roho Mtakatifu akapata nafasi ndani mwangu. Kuanzia nafasi hiyo hakuna chochote kibaya tena, kwa sababu nilimpa Mungu nafasi kubwa sana kwa maisha yangu na nikamtumikia kwenye viwango vingine.
Your big testimony. Hiyo ni testimony kubwa. Kuna maswali mengi isipokuwa mpendwa msikilizaji, muda wetu ndio mchache sana, lakini nilitaka kuuliza sana kama vile mtangazaji wa habari njema na pia journalist wa habari njema.
Yes. Amen.
Maswali ni mengi sana, lakini tunawashukuru wale ambao mnatamani kumsikiliza vizuri. Kuna wakati tutakuwa na muda mzuri sana, tutakane karibuni masaa 2, mwenyewe atahubiri na atabirie watu na atuambie habari hizo za majini za manini, ili zisaidie taifa lingine.
Amen. Amen.
Kumbi Mungu akubariki sana, Mungu akupatie nafasi na Mungu akuwezeshe. Nafikiria unaweza salimia hata wale wa ndugu zako watatu wanne, wale ambao mmekutana kwa injili kama waevangelist wengine, ukawapatia moyo.
Amen.
Unaweza kuwataja majina hapo kwenye kamera.
Nina ya kwanza ninataka kumtakia kila mtu baraka za Mungu, na acha nikwambie, Daudi anasema kwamba toka ngali mtoto mdogo hajaona mwenye yake ameachwa wala uzao wake ukiombaomba chakula barabarani. Ni kusema kwamba ukimtumikia Mungu kwa uaminifu hutakufa maskini. Kuna wakati utalia, lakini kuna wakati utashuhudia Mungu. Nataka niambie mtu mmoja, usife moyo. Mungu aliyekuita kwa kazi yake, kuna siku atakulipa. Ingawaje vita, ingawaje zoruba, lakini Mungu ni Mungu, analipa vizuri sana. Natoa salamu kwenyu watumishi wa Mungu mnanifuata, ndugu zangu, kila mtu natoa salamu kwenu. Natoa salamu kwa Wakristo wote wa Fountain of Life. Natoa salamu kwa Pastor Clara, natoa salamu kwa Bishop Florence Mbai, natoa salamu kwa watumishi wote na Wakristo wote wa Fountain. Natoa salamu kwa Pastor Solomon Mkubwa, salamu ikufikie. Natoa salamu kwa wote walioko Kongo, kwa baba yangu wa kiroho Pastor Joel Eradi. Natoa salamu kwa mwalimu Apostle Gabriel Tikiko. Natoa salamu pia kwake nabii ambao anaitwa Prophet Pascal.
Amen.
Ni nabii ambaye ni baraka kwetu sana katika nchi hii ya Nairobi. Kwa hiyo mimi nawaombea wote, pia na atakayesikia video hii, neema ya Bwana isimwache.
Hallelujah.
Kama uliishi laana ya kijamaa, kuanzia leo hutaishi laana ya jamaa, utaishi baraka ya jamaa. Kama uliishi vifungo, mimi natangaza kama nabii, Mungu afungue maisha yako. Kama uliishi maisha ya kudharauliwa, natabiri kwamba kuna heshima inakuja. Kama uliishi maisha ya kuonelewa, Bwana akuone kuanzia sahihi. Ulikuwa wa mwisho mhesabu ya wanadamu, kuanzia sahihi utakuwa wa kwanza mhesabu ya Mungu. Kama kuna watu walikuangalia kwa jicho mbaya, Mungu anaenda leta jicho ya rehema. Mungu akiwa na wewe, Mungu akikuona ni zaidi ya wanadamu. Nahitaji neema ya Bwana ishuke kuanzia sahihi. Ukiwa mgonjwa upate uponyaji. Ukiwa na shida, vidonda kwenye moyo, Mungu ashushe dawa aponye vidonda vyako. Ninaamini kuna ushuhuda ambao itashuka juu ya maisha yako kabla mwaka ishe. Mimi naitabiri miezi 3 hii, acha Mungu akupe baraka tatu, akupe miujiza tatu ambazo si za kawaida, na uingie kwenye mwaka na utukufu wa ajabu. Kama kuna watu walipanga kula nyama yako mwisho wa mwaka, watakula yao wenyewe, kwa maana ulinzi wa Mungu, neema ya Mungu itakuwa juu ya maisha yako. Wewe na jamaa yako, neema haitakuacha. Ni profesai juu ya mtu mmoja kwamba hautazaa makahaba, hautazaa wezi.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Uzao yako ni ya manabii, uzao yako ni ya wahubiri wa Injili, uzao yako ni ya mashujaa.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Mungu alikuweka mjamaa fulani, ingawaje jamaa ulizaliwa ni ya umaskini, lakini Mungu akukuweka ndani ili urujulie maisha ya umaskini.
Hallelujah.
Mungu alikuweka mwa ile jamaa ili ubadilishe maisha ya jamaa yako. Na mimi natangaza kwamba wewe utakuwa njia ya kubadilisha maisha ya familia yako. Wewe utakuwa Esther mwenye utapasua njia taifa ipite. Wewe utakuwa fimbo ya Musa yenye itapasua njia kubahari na Israeli itapita. Kuanzia saa hii Mungu akupatia ile neno katika jina la Yesu. Hiyo unabii kuwa yako usiku wa leo.
I receive.
Ninaitabiri Mungu aliyenitumia, Mungu aliyeniita kuanzia utoto, Mungu anayenipitisha kwenye mauti. Natangaza hautakufa, utaishi. Na libere roho ya Longevite, maisha marefu ikutafute.
I receive. In the name of
Nakataa hautakufa ungali kijana, nakataa hautakufa bado haujatimiza unabii, hautakufa kabla haujashuhudia vyenye Mungu alisema.
the name of Oh, hallelujah.
Watu wa Waswahili wanasema sitakufa kabla sijaumbika. Niambie mtu mmoja, hautakufa, utaishi. Kenye Mungu alisema lazima utakiona. Nasema kenye Mungu alikuambiaka lazima kitatimia. Mimi naitabiri kama nabii, naitangaza kama nabii wa Bwana, naitangaza kama mtumishi wa Bwana. Acha nikupe ufunuo na nijia Mungu ananiambia nikwambie. Kinachonibariki ni kwamba kila tasa mu Biblia alipojifungua alijifungua mtoto mwanaume. Ukiangalia Ana alijifungua Samueli mwanaume.
Amen.
Ukiangalia Sara mwanaume Isaka.
Ndio.
Ukiangalia kila tasa kuna mwalizaa mwanamke. Kwa nini? Kwani Mungu alijua nikimpatia tasa mtoto mwanamke akiolewa atabaki tasa tena, lakini nikimupa mtoto mwanaume, ule mwanaume akioa atakuwa na watoto wawili, mwanamke na mwanaume. Mungu akupe baraka itakokota ingine. Na itangaza Mungu akupe baraka italeta zingine.
Ah, in the name of Amen.
Mungu akujibia hitaji itajibia zingine zote.
Amen.
Mungu akupe kitu kitajibia vingine. Na mimi naitabiri Mungu akupe uhusiano ya maana, akupe relation ya maana yenye itajibu zingine zote.
Amen.
Mimi naitabiri kama nabii, kabla mwaka haijaisha, wingu la utukufu, wingu ya neema ishuke juu ya jamaa yako. Kabla mwaka haijaisha, Mungu afanye kitu. Na mimi naitangaza kenye baba yako akufanyaka wewe utakifanya.
In the name of Jesus.
My God, kama kuna mtu ananisikia, kenye tatea kenye shangazi ya kufanya, uzao yako haikufanya, wewe utakifanya. Kinachonibariki ni kwamba maandiko yanasema mwagano la kale Mungu alikuja akamkutana Abrahamu chini ya mti, lakini kinachonibariki mwagano jipya, Yesu anapita akakutana Zakayo iko juu ya mti. Maana yake Zakayo, na Biblia inamuita mwana wa Abrahamu. Maana yake Zakayo alitamwambia Yesu, kama baba yangu ulimkutaka chini, mimi utanikuta juu. Nitabiria mtu mmoja, kama jamaa yako ilikuwa chini, wewe utakuwa juu.
Amen.
Wewe utakuwa juu. Na Biblia inasema vizuri kwamba aseme Elisha akavuka bahari, akavuka Yordani na Eliya, wote wawili, na wakapasua koti. Lakini aliporudi Elisha, muujiza yake ya kwanza naye ilikuwa ni kupasua bahari na koti. Maana yake alitasema hivi, muujiza ya mwisho ya Eliya ni kupasua hii bahari ya Yordani, lakini mie muujiza yangu nitaanza nayo ni kupasua Yordani.
Amen.
Nitangaze kwenye baba yako alishia, wewe utaanzia pale.
Amen.
Naongea na mtu ananisikia, kama jamaa yako hawakufanyaka harusi, wewe utaifanya. Kama jamaa yako hawakununua magari, wewe utainunua.
In the name of Jesus.
Kama jamaa yako haikujenga, wewe utajenga. Mtu wa imani aipokee katika jina la Yesu.
Hallelujah. I receive.
Nasema mtu wa imani aipokee kwa jina la Yesu.
I receive now.
Vyenye jamaa ikufanya, wewe utavifanya.
Amen.
Natabiria uzao yako itatoka kama mashujaa. Mimi nabariki viuno vyako, nabariki uzao yako katika jina la Yesu. Mungu akubariki na kutendee mema, wakati yako ifike ya baraka za Bwana.
Amen.
God bless you.
Thank you.
Thank you.
Nashukuru sana kwa wale ambayo mmemsikia mtumishi wa Mungu ametubariki sana katika viwango vya juu. Kwa dakika mchache sana amepasua viwango na viwango, na tunaamini huduma ambayo Mungu aliweka ndani yake.
Amen.
Ndio maana tunaambia watu, ukisema wewe ni mcheza mpira, basi ingia kwenye kiwanja tukuone tumecheza.
Amen. Amen.
Bwana Yesu amubariki, amubariki na bariki yote atasikia neno hili, ili lijenge maisha yenu, na pahali neno hili limetoka, mtumishi wa Bwana lile tena lijae.
Amen. Amen.
Mungu akutumie kusaidia kizazi kipya na asaidie new generation ambayo Mungu ataleta.
Amen. Asante mtu. Amen.
Thank you. God bless you.
Asante.